Kwa namna ya kipekee sana bandari ya Mtwara siku ya leo ni bandari ambayo ipo bize sana, na kinachoifanya bandari hii iwe bize ni ushushaji au upakuaji wa mizigo katika bandari hii. Mizigo yenyewe ni viuatilifu vya salfa ambavyo vimetoka nchini Uturuki, na kama unavyoona basi shughuli inaendelea hapa katika bandari ya Mtwara. Viuatilifu vya salfa ni dawa maalum ambazo zimekuwa zikitumika katika mazao ya mikorosho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkorosho haushambuliwi na magonjwa mbalimbali na kufanya mkorosho uweze kuzaa ama kufanya uzalishaji wake uweze kuwa mkubwa zaidi. Sasa kamera Wasafi TV iko hapa katika bandari ya Mtwara kukuonesha namna ambavyo ushushaji wa mizigo hii unaendelea baada ya siku mbili tatu za kusubiri zoezi hili lifanyike. Sasa tayari mzigo wa salfa umefika hapa ambao utasambazwa hapa kwa wakulima wa korosho, na tumeambiwa kwamba wakulima ambao wanatakiwa kupata mzigo huu wa salfa kwa ajili ya kupulizia kwenye mashamba yao ni wale wa Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma, lakini hata ile mikoa ambayo ina uzalishaji mdogo wa korosho na yenyewe pia itahusika katika kupata viuatilifu hii. Hii ni sehemu ndogo tu ya jitihada ambazo zinafanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba wakulima wa korosho wanaendelea kusaidiwa kuzalisha korosho zenye ubora, lakini pia kuzalisha korosho ambazo zinakuwa ni nyingi zaidi, tofauti na uzalishaji ambao umekuwa ni ule mdogo wa mazoea wa wakulima kupambana. Hapa tuna magari mawili kwa muda huu kama unavyoona, lingine lipo huku na lingine lipo huku. Vyote hivi vinashushwa kwa haraka haraka ili mzigo huu uweze kusambaa na kuwafikia wakulima ambao tayari wameshaanza kuandaa mashamba yao katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Mashamba ya korosho yanaandaliwa tayari kwa ajili ya msimu ujao wa korosho. Na kulia kushoto kwangu hapa mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Marco Gaguti ndio anaingia hapa katika eneo hili la bandari ya Mtwara tayari kabisa kwa ajili ya kukagua kama mzigo ambao umefika katika eneo hili ni mzigo ambao kwanza una uhalisia, kwa maana kwamba idadi ya tani ambazo zinatakiwa zishushwe hapa ni lazima serikali ijiridhishe kama tani zilizoshushwa ni sahihi na zile ambazo zimewekwa, na tani 3,600 ndizo ambazo zinatarajiwa kuwekwa katika eneo hili. Na kama unavyoona mkuu wa wilaya hii Dunstan Kyobya pia amempokea mkuu wa mkoa ambaye yupo tayari kukagua zoezi linaloendelea hapa la ushushaji wa mizigo pamoja na kujiridhisha kama mzigo umekuja kama ilivyokubalika, ilivyokuwa makubaliano, lakini pia kujiridhisha kama mzigo una ubora ambao unakubalika.